Bil urf, naamrisha mema, wa a'rid anil jahilin, wapuuze wasiokuwa na akhlaki nzuri, usiwasikilize maneno ukiyasikia ya kukera na nini, wapuuze, maana wasamehe, achana nao. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwa sifa ya kusamehe, ndiyo kwa maana kafaulu sana kuwa na watu karibu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, laiti wewe Mtume ungelikuwa msusuavu mwenye hasira, hao masahaba wangelikuepuka, wangekaa kando na wewe, wangejitenga. Lakini ni wanadamu, inaweza katokea. Fa'fu anhum, wasamehe. Allah amewasifu alladhina ya'funa anin nas, wenye kuwasamehe watu, Mwenyezi Mungu anawasifu. Wayaghfiruna inda alghadab, na wale ambaye wanawasamehe watu hasa wakati mtu kakerwa na anaweza kumchukulia hatua yoyote yule aliyemuudhi, alafu anasamehe. Hawa Mwenyezi Mungu anaweka daraja ya juu sana. Wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun, wanapokerwa na kuudhiwa hufika mahala wao wakasamehe. Hawa ni watu wema sana hawa. Kwa Mwenyezi Mungu anasema annahu yuhibbuhum biihsanihim, Mwenyezi Mungu anawapenda kwa wema wao. Vile vile ikiwa mtu amekukosea ukaamua kubainisha makosa yake pasina kuchupa mipaka, ukamwambia hii na hii na hili halifai, ni sawa. Au tafu an sui, au kasamehe ovu ambalo amekufanyia, hilo ni bora zaidi, kwani inna Allaha kana afuwan qadira, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni muweza wa kufanya kila kitu. Katika kule kusamehe, wa huwa min a'zami al-ibadat, ni katika ibada iliyo kubwa kusamehe. Wa jihadi nafsi, na ni kupambana na nafsi kuliko kukubwa sana sana kabisa. Laisa shadidu bisur'ati, hakuwa mtu bora mwenye nguvu ni yule mtu anaangusha sana watu mieleka, huyu si mwenye nguvu huyu. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, mbora na mwenye nguvu ni yule ambaye akikerwa anamiliki nafsi yake, anatukanwa na nini, anacheka, anaangalia, anafanya shughuli zake. Huyu ndio mwenye nguvu. Ukikosewa ukisamehe ni bora sana sana sana.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.